Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sasa nanukuu kauli ya Mwijaku ambayo tayari ameshashia kwenye vyombo vya habari akisema kwamba siku Zuchu akiamka na kutoka usingizini akijitambua akitoka kwenye lebo ya WCB atakuwa mkali zaidi ya pale.
Mm. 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 Mm.
Wewe unasemaje kutokana na kauli hii?
Kwanza huwezi kupingana na mtu anachokifikiria. Ni kama mimi pia ambavyo mtu hawezi kuja kusema Mapromo unachokizungumza si kweli au ni kweli. Wakati mwingine ni mtu anafikiria hivyo. Kwa hiyo Mwijaku kama yeye anaona hivyo, ni sawa kwamba huenda kweli Zuchu akijitegemea akitoka WCB kweli anaweza kafanya vizuri, yote yanawezekana. Lakini yeye sasa muhusika, unajua wakati mwingine kuna wasanii ambao wanakuwa na wanasema na shukrani, si kama unanielewa. Msanii kama Zuchu kama unamtazama toka mwanzo ni binti ambaye amelelewa kwa maadili. Kwanza asisahau alikotoka, na ndio maana imekuwa hii nakupa mfano ambao ndio maana imekuwa ngumu hata pamoja na maneno mengi ambayo amekuwa akiambiwa kumhusu Diamond na nini na wana mahusiano, amekuwa unajua ilifika hatua ni kama nchi nzima ilikuwa inamwataki nani?
Mm.
Inamwataki Zuchu kuhusiana mahusiano yake na Diamond.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Lakini unadhani kwa nini Zuchu akumwachaga Diamond? Achana na kutoka kwenye lebo, kuachana tu kimahusiano, mpaka wakamuita King'ang'a, Mange Kimambi pia akaingilia kati kama nakumbuka, wakamsema karibia nchi nzima.
Mm. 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 Mm.
Lakini Zuchu kitu ambacho anacho sasa yeye ambacho mimi nimekiona wasichana wengi hawana.
Mm.
Kwanza ni msichana ambaye ana mafanikio makubwa.
Okay.
Unanielewa?
Mhm.
Ni binti ambayo ana mafanikio makubwa kwenye hii nchi, yani kwa maana ya usanii iko mbali sana.
Mhm. Yeah. Mm.
Kwa ingekuwa ni mtu ambaye anashikwa masikio, anasikiliza maneno ya watu, kwanza angekuwa shatoka WCB muda mwingi, huenda angekuwa yeye ndo wa kwanza.
Mm.
Kwa sababu kwanza ukishakuwa na mahusiano na mtu, mkigombana tu, unachofikiria cha kwanza ni kutoka.
Ni kutoka. Na hii pia ishamtokea mwimbaji Bongo Flava pia Rina.
Umeshanielewa? Yes.
Kashai kuzungumzia, kuna kipindi alifanyia mahojiano, akamwambia vipi siku hizi tangia ulitemba na nini hatukupatipati siku hizi, akasema one of the mtu miongoni mwa watu ambao kwa date nao alikuwa kwenye management yake.
Yes, yeah.
Kwa kile kitendo cha kuachana kidogo ehe.
Inakuwa haiwezekani. Lakini Zuchu wamekuwa kuna wakati unasikia wana shida kwenye mahusiano, lakini mziki ukija kwenye wakati wa mziki anafanya kazi yake na amekuwa bora kwa muda wote kwa namna hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukimzungumzia Zuchu ni si mtu wa kusikiliza kwanza maneno ya watu, yani ingekuwa ni kusikiliza.
Mm.
Mimi mwenyewe nimeshindwa kujua ni amelelewa kwa design ipi.
Mm.
Kwanza mwanamke, nature ya wanawake iko hivyo. Mwanamke akipata pesa, yani akipata ile pesa kwamba bana mimi na kabilioni kamoja na milioni 100, 200 ndani, anatafutaga uhuru.
Mm.
Yani yeye mwenyewe hata kwenye mahusiano tu ya kawaida anatafuta kwamba namna gani sasa mimi naweza nikajitegemea, niache kubanwa banwa, niache kupangiwa.
Mm.
Wanawake wengi wako hivyo.
Mm.
Lakini kwa Zuchu unaona kabisa ni msichana ambaye ana mafanikio, ana brandi kubwa, lakini still tu bado anaamini Diamond alikomtoa ni sehemu kubwa sana.
Mm.
Na ndio maana hata kwenye mahusiano tu hajaachana naye, pamoja na mapungufu alionayo Diamond na nini, vimbwega vya hapa na pale, lakini still amestiki pale. Ushanielewa? Na mpaka wamemuita King'ang'a, lakini tukizungumza ukweli kwamba Zuchu ndo mshindi. Yani kawashinda kiasi kwamba kawashinda yani Watanzania wengi ambao, na sio Tanzania tu.
Mm. Mm.
Unajua Diamond ni mtu ambaye anafahamika sana. Ukishakuwa mpenzi wa Diamond unakutana na vita ya wanawake mbalimbali.
Vita kali. Mm.
Unakumbuka wale wa Uganda kipindi kile walimwataki sana si nini kuna
Mm. Mm. Lakini pia hata The Boss Lady mwenyewe alisema kwamba jamani, Zuchu mwacheni, kufika pale ilipofika yeye asingeweza.
Yes. Yes. Na sio yeye tu, wanawake wengi.
Mm.
Na ukizingatia kwamba Zuchu tayari ana nini? Ana mafanikio. Kwa hiyo katika wadada ambao wanatakiwa wawe mfano, Zuchu anatakiwa namba hii hapa Tanzania.
Mm. Namba moja Bongo.
Yani wote tukubali kwamba Zuchu ni kwanza ni mshindi kwa kila kitu.
Mm.
Kwanza kashinda maneno ya watu.
Mhm.
Unajua kuyashinda maneno ni kazi sana. Na bora una bahati mbaya yeye alikuwa wanamwataki watu ambao wana nguvu kwenye social media, ushanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia wana kila kitu.
Lakini yeye yuko pale. Na hata akiwajibu, unajua kibinadamu inatokeaga. Ilikuwa inatokea mpaka mama yake mzazi anaingilia, anawajibu, na kitu ambacho mimi nilikuwa naona ni sawa kwa sababu ni mtoto wake. Lakini kwa Zuchu kumzungumzia kwamba siku akitoka na nini, kila anachokifanya kwangu mimi sasa Zuchu. Unajua, ngoja nikwambie, hakuna kitu kizuri kwenye haya maisha ukiwa una watu ambao wanakupambania wewe. Yaani wewe wanatakiwa wajue promotion yako ikoje, nini, kila kitu kiko, yani kila kitu chako wanauliza, yani wako nyuma yako, wanakuhangaikia. Ukishajua hivyo, kwa sababu leo hii ukisema nani huyo Zuchu atoke kwa Diamond si kitu kibaya, kwa sababu one day itakuja kutokeaga hivyo. Lakini je, ni muda sahihi? Umeshanielewa?
Okay.
Je, mwenyewe ana huo utayari? Sababu unajua kutoka kwa, unaona Harmonize alivyotoka kwa WCB, alikuwa tayari ana huo utayari. Kwanza ana hasira, ushanielewa, kwamba naenda kufanyaje? Kufight, na ndio kimemweka pale alipo. Ushanielewa? Sasa kujisimamia pia sio rahisi, na ndio maana wasanii wengi wanaotoka kwenye record label wanakuwa hawawezi, kwa sababu pale ulikuwa unapelekwa studio, labda unapewa njia namna ya kupromote muziki, unatafutiwa show, ushanielewa. Kuna mtu anahangaikaga tu, anapiga, kuna manager wale wanahangaikaga wanakupigia, bana tupatie show, labda ni ya chama, ya serikali, unajua zile msanii wetu wapande. Sasa unakuta hauna hiyo backup, unatakiwa kila kitu fanyeje, wewe ndio mbele pale, kitu ambacho na Diamond aliwini hapo, aliwazidi wasanii wengi baada ya kuwapata mameneja ambao ni sahihi. Na Diamond unajua aliwachukua mameneja ambao wote walikuwa ni wakubwa, akakaa nao. Sasa akakubali kula nao. Ushanielewa bana, hichi tunachokipata tufanyaje? Tugawane. Lakini ndio maana Diamond mpaka leo hii anafanyaga vizuri, kwa sababu ana watu wanafanyaje? Wanajua majukumu yao. Yaani bana, wewe unasimamia kitengo hichi utakipeleka, wewe unasimamia hichi kwa kila mtu hataki kuonekana ni mzembe kwenye nini? Kwenye eneo lake. Umeshanielewa? Lakini kwa ukiwa msanii ambao unajitegemea wewe, hata kama utaandaa timu yako, yani kuna shida ambayo hasa timu nyingine huwezi kujua kwamba uliowapata ni watu sahihi au na wenyewe wamekuja kwa sababu na wewe una jina. Hilo ndo tatizo.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Zuchu kutoka, ikifika wakati yeye mwenyewe akaona bana, sasa hivi nikitoka naweza nikafanya jambo, inawezekana, lakini kwa sasa hivi hata mimi simshauri, kwa sababu unatoka nini ambacho ukipati. Yes, amekuwa anatreatiwa vizuri, amekuwa ana WCB inamuonyesha ukubwa wake, anapewa promo za hapa na pale, lakini pia ye mwenyewe Zuchu anazidi kujifunza namna gani na ndio maana tunazungumza sasa hivi kwa wasichana ambao wanafanya vizuri Tanzania, huwezi kumwacha Zuchu kwa namba na kila kitu.
Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.